Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mikakati ya kuchukua orodha ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 na ambao bado hawajajiunga na kidato cha kwanza.
Kamishna wa kaunti hiyo Sam Ojwang anasema ni hatua inayolenga kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi aliyefanya mtihani wa darasa la 8 anasalia nyumbani.
Collins Shitiabai sasa ana maelezo zaidi kutoka kaunti ya Trans Nzoia, anaungana nasi moja kwa moja. Collins, kazi kwako.
Mashirima na Nimrod hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, niko katika ukumbi wa makavazi ya Kitale ambapo ni washikadau tu wamefika hapa ili kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wao wa darasa la 8 wanafanikiwa kupata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Na kamishna pia ametayarisha zile nakala za kuhakikisha kwamba ni asilimia ngapi ya wanafunzi ambao walifanya mtihani huo bado wamesalia nyumbani hawajajiunga na shule, ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi ambaye anakosa masomo kutokana na uhaba wa karo ama kutokana na tatizo lolote katika taifa hili. Pia amewataka wazazi kama wako na ugumu wowote kuweza kuripoti katika afisi za machifu na manaibu wao ili kuhakikisha ile ambao wanaita katika lugha ya Kimombo 100% transition. Na hapa niko na kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia. Je, kamishna, hadi kufikia sasa ni asilimia ngapi ya wanafunzi ambao wamefanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza waliofanya mtihani wao wa darasa la 8?
Asante sana ndugu Collins kwa hiyo swali. Kufikia sasa, kulingana na zile takwimu ambazo tuko nazo, wanafunzi ambao tayari wameingia mashule yetu ni zaidi ya asilimia 80%, more than 80% tayari wameweingia katika mashule yetu ya upili. Wale wengine ambao wako kwa harakati za kuenda mashule ndio sasa tuko katika hali ya kufuatilia. Hata siku ya leo katika Kitale Museum hapa, kutokana na mpangilio wa serikali ya kusupport watoto ambao ni wanatoka jamii maskini, tukiwa in partnership na Equity Bank, tunataka leo kuweza kuflag off watoto 128 ambao serikali inawasupport, na kwa jumla ni watoto kama 9,000 ambao serikali itasupport kwa elimu scholarship program. Na watoto hawa wanashughulikiwa kwa njia zote, serikali inalipa school fees yao yote pamoja na shopping kwa kiwango cha shilingi karibu 100,000. Na hapa kwetu Trans Nzoia, kwa wale watoto 4,500 ambao wanasaidiwa na serikali kwa awamu ya kwanza kupitia elimu scholarship, sisi Trans Nzoia watoto 128 wamefaidika ama wamebenefit, na siku ya leo tunataka kuwa flag off ili waende katika shule zetu za upili.
Umesema asilimia 80. Je, asilimia 20 ni ugumu gani ambao wanapata kujiunga na zile shule za upili? Iwapo ni ugumu wa kifedha, mnatumia mikakati gani kuhakikisha kwamba wanapata basari kutoka hazina ya maeneo bunge na basari kutoka katika serikali ya kaunti?
Asilimia hiyo 20 ni kama vile hawa watoto sasa siku ya leo. Zile scholarships ambazo watoto wetu wali apply na misaada ambao mbalimbali wanafata hata kupitia CDF, ni hiyo process ambayo inaendelea. Women reps pia wanapeana zile basari, so ile asilimia 20 ni hawa watoto ambao katika hali ya kujitayarisha ili waende mashule. Unakuta kama hii leo watoto hawa wamepatiwa pesa ya shopping, pesa pia serikali inatoa, na kuna zile pia kama KCB, Jomo Kenyatta Foundation na wafadhili wengine kwa katika harakati za kusupport hawa watoto. So vile iko ni kwamba ni ile tu shughuli ya watoto kujitayarisha, na hata katika mashule yetu watoto wanapewa wiki 2 waweze kufika mashule yetu ili wakijitayarisha, sababu hao watoto unapata wengine wanaenda katika boarding schools, wanahitaji masanduku, wanahitaji vitu tofauti tofauti ili waende katika shule zetu. Kwa hivyo sisi kama serikali kwa huu muda wa mwezi mmoja tuko katika harakati ya kuona kwamba watoto wote wameenda shule. So kufikia end of this month tutakuwa kwa mop up operation ya kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto yeyote ule ambaye atakuwa yuko nyumbani. Mpango wa serikali na polisi ya serikali ni kwamba hakuna mtoto atakatazwa kuenda shule eti kwa sababu ya school fees. Hiyo itakubalika. Mtoto lazima awe shule. Ni sasa tu unakuta wazazi wako katika harakati, kama ni mtoto msichana anahitaji vitu fulani aanze kujisaidia kule shuleni, na watoto wavulana pia kuna vitu wanahitaji. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli ambayo iko sasa.
Asante.
Yes.
Chege, tumeambiwa kwamba mnapeana Wings to Fly.
Je, ni mradi ambao unalenga watu wangapi na mlifanyaje kuwafikia wale ambao wanahitaji zaidi msaada huo?
Sawa sawa. Okay. Even though Wings to Fly tulimaliza, Wings to Fly tulikuwa tunachukua 2000 student for the whole country. Lakini kwa sababu hii mwaka tuko na study itafanywa mara mbili, tukagawana mara mbili, tukachukua 1000 saa hii na 1000 ambao itakuwa December. Na kwa sababu ya hesabu hapa Trans Nzoia tulichukua watu wanane, watoto vijana nne na wasichana wanne. Lakini sasa umekuja kwa hii mpango wa elimu scholarship ambaye tunashirikiana na serikali kupatia 9000 au ni 9,000 kwa hii mwaka ambayo imegawanyishwa mara mbili, 4,500 saa hii na 4,500 mwezi wa Disemba. Hapa Trans Nzoia tunachukua watoto 128, 128. Percentage iko 55% girls na 45% boys.
Wale ambao wanahitaji zaidi mlitumia mbinu gani?
Tulipata application karibu 500, lakini vile tulifanya, tuliweka kamiti ambayo ilikuwa inaongozwa na ofisi ya County Commissioner na ofisi ya County Director of Education, CDF na Children Office na religious sector, ili waangalie na hizo forms vizuri, tuone vile wale watoto ambao wako na haja. Huwa tunaangalia watoto ambao ni mayatima, watoto ambao wako na maugonjwa ambao ni chronic kama HIV, cancer na wazazi wao, na pia tunaangalia sana watoto ambao wazazi wao wako na disability na wale ambao wako from vulnerable backgrounds. Trans Nzoia haikuwa listed kwa urban center kama kaunti zingine, lakini sasa hapa tulipata wengi sana from the slums ambao walikuwa na haja kubwa na hawakuwa hata wameenda shule. Hiyo ndio ambayo tuliangalia ili tukakuja na hiyo namba, na tumeacha wengi ambao tunaomba wahisani ambao wanaweza saidia wakuja watusaidie ili watoto wasome. Asante sana.
Kama alivyosema kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang, anasema kwamba wamepeana muda wa mwezi mmoja sasa kutoka sasa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wao wa darasa la 8 wanajiunga na kidato cha kwanza. Kama ulivyosikia mtazamaji, ni kwamba kuna baadhi ya changamoto ambayo inakabili baadhi ya wazazi katika eneo hili, ukosefu wa karo. Hivyo basi inakuwa vigumu kwa wanafunzi kujiunga na shule, lakini kamishna pia amesema kwamba wale wanafunzi 20% ambao hawajafanikiwa kujiunga na shule za upili pia wapige ripoti kwa machifu na manaibu wao, ndiposa takwimu kamili iweze kutolewa, wajue vile wataweza kusaidiwa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod na Mashirima.